Zari the Boss Lady ameeleza namna ambavyo anaona kuna watu na maadui wanapambana kuhakikisha yeye anafeli time hii hapa, na in case maybe wewe ni moja kati ya hao ambao unapambania kwa Zari the Boss Lady anafeli this time, basi jipange, kwa sababu huu mchongo yeye pia kaushitukia. Jama, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Tuko hapa tumejaa tele kama pishi la mchele that I told you. Nafurahi pia kina manoma kono naitazama Hot Chamber kutokea popote pale ambapo unaweza pia sasa hivi kuniandikia kile ambako uko nacho kupitia breath ya maoni ya Hot Chamber, imeandikwa comment kama ndugu zenu, twende sawa. Unaweza kuniambia kile ambacho unaona feel like now. Kutokea SA South Africa, ni kawaida ya kwetu sisi binadamu kurudishana nyuma kwenye jambo lolote lile ambapo unaona mtu anapiga hatua, si ndio? Hii imekuwa kawaida sana. Wanasema sometimes ni bora ukutane na simba porini, itakuwa fresh kuliko ukutane na binadamu. Sisi walimwengu sio wana kabisa, tunafelisha kweli michongo, au vipi bwana? So huyo hapa ni Zari the Boss Lady ameyasema haya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akieleza kwa undani kabisa. Unafikiri ni watu gani hawa Zari anapita nao kupitia kwenye page yake ya Instagram sahihi hapa bana? Mimi ni kujuze tu kwamba moja kati ya jambo ambalo unatakiwa kuwa nalo makini ni pamoja na watu ambao wanakuzunguka, si ndio? Wanasema hao washikaji zetu ndio mara nyingi hawapendi kuona michongo yetu inakuwa inaenda poa. Ukipata nafasi fanya hivi kama alivyofanya Zari the Boss Lady, kuna kitu watajifunza alafu watapunguza matatizo. Ipo namna inaweza kukusaidia, ipo namna inaweza kukusaidia pia. Andika tu kwa mfano kwenye WhatsApp ya kwako, unaweza ukadondosha ujumbe kama huu hapa. Hii ni kama alert kwa maadui, si ndio? Wanakuwa wanaelewa tu kwamba kumbe tumeshtukiwa. Kwa hiyo ukifanya hivyo kuna vitu ambazo itakusaidia. Zari the Boss Lady kwenye Instagram account ya kwake ameshare hii ujumbe. Kama ulidhani maybe ana enjoy tu na good life yake na hana majanga, ameshare huu ujumbe na akiwa ameandika kwamba kuna watu ambao wanapambana kuhakikisha Zari the Boss Lady anafeli. Yaani kuna watu wamepambana sana mpaka sasa hivi, lakini wanachotaka kuona ni Zari the Boss Lady anafeli kwenye maisha ya kwake. Huu ni ujumbe ambao ameuandika pale, lakini ujumbe huu ameudedicate kwenda kwa watu wachache sana ambao moja wapo mimi nitakutajia ni Mange Kimambi, dada yetu wa taifa. Yeye pia ni moja kati ya watu ambao Zari anaamini wako pale kuhakikisha Zari anafeli kwenye mitikasi yake. Ni ukweli usiopingika kwamba maisha ya Zari the Boss Lady, licha wadada wengi kutoa maoni tofauti tofauti, wengine wakisema Zari yuko na maisha fake na nini. Nakumbuka mara mwisho aliwahi kueleza yeye mwenyewe pia akasema kama ni kweli anaishi fake life, basi hiyo fake life yake hakuna mtu asiyeitamani. Yaani hata hao kina dada ambao wanasema Zari anaishi maisha fake, sio kwamba wao hawayatamani, ni maisha ambayo ni fake, ndio mnaona fake, lakini mnayatamani pia. So hata hiyo fake yenyewe kuna watu mnapambana kuhakikisha Zari ana fail kwenye life hiyo fake. Sijui kama unaelewa eh? Yaani hiyo fake ambayo watu wanaamini ni fake, kuna watu wanaipambania kuona ana fail kwenye hiyo fake. Da? Naoma sana bandugu. Yaani ni fake lakini bado inawaumiza watu. Unajua mtu anaweza akasema unafanya kitu fake. Mtu anakwambia ni fake lakini yeye mwenyewe anaitaka hiyo fake. Ndio kitu ambacho Zari pia amejaribu kukielezea. Aliwahi kusema hata hiyo fake yenyewe yuko nayo, kuna watu mnaitaka sana. Hivi ni nani hataki kufake kwenye ndinga kali kama Zari, kufake kwenye house kali, maofisi makali, mandege nini eti eh? So unakuta watu wanaeleza pia kwamba fake fake hivyo bana. So kama wewe ni moja kati ya maadui ambao unatamani kumwona Zari anafeli kwenye michongo yake, mimi nikutie pole tu ndugu yangu, kwa vile umekuwa karibu na Hot Chamber mwezi wapo wote wa pili, mwezi wenye makopa kopa kibao, si tumependana na wewe kinoma noma mpaka time hii hapa. Naamini Mwenyezi Mungu ameendelea kutubless ile kinoma noma. Tunaumaliza mwezi wa pili tukiwa pamoja kama ndugu. Hivi ndivyo tunavyofanyia gaga, si ndio bana? Chukua hiyo kutoka kwa Zari the Boss Lady, nenda tu kwenye Instagram account ya kwako, Facebook account ya kwako, Twitter pamoja na TikTok na mitandao mingine kibao ambayo unaitumia. Unaweza ukashare na ukaandika ujumbe unasomeka kama hivyo ambavyo mimi nimepita nao. Washtue maadui zako bana, watikise, waoneshe kwamba mimi nafahamu kama mnaniombea mabaya daily, lakini hamwezani kabisa. Yaani mimi kuferi bado bado sana. Oi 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 oi.
Nasikia raha sana bana. Fake life ya Zari the Boss Lady watu mnaipambania pia aweze kuipoteza. Nini lengo lenu? Nini kile ambacho mnakitaka? Ni vema kama mngetweka bayana nini ambacho mnatamani kuona kinatokea kwenye maisha ya Zari the Boss Lady. Yani ile fake wewe unaitaka fake. Mimi Samba, hapa ni Hot Chamber.